Iko hivi, ikiwa una presha na unaidhibiti kwa kutumia vidonge vya hospitali, huku ukiendelea kutumia vyakula vya wanga, vyakula vya sukari pamoja na mafuta ya mbegu, ni kama kujaribu kuzima moto kwa kutumia mafuta ya petroli. Badala ya huo moto kuzima, unaongezeka na kuwa mkubwa zaidi. Ndivyo inavyotokea mwilini mwako. Unapotumia wali, unapotumia ugali, unapotumia vyakula vyote vya ngano, unapotumia sukari ya aina yoyote, iwe ni matunda yenye sukari, iwe ni asali, iwe ni juisi fresh lakini imetokana na matunda yenye sukari, iwe ni pipi, hata kama ni kidogo, yani hata kama ni kidogo. Maana najua wengi mnaambiwa tumia ugali kidogo unaolingana na ngumi yako, hata kama ni huo ugali yani unachochea pressure kuendelea kupanda, unachochea sukari kuendelea kuongezeka. Ni sawasawa na mtu ambaye anajaribu kuzima moto kwa kutumia mafuta ya petroli. Na mwili huwa unapiga kelele, huwa unakukumbusha kwamba naumia, hutakiwi kutumia vyakula vya wanga, lakini usikii. Mwisho wa siku mishipa yako inaanza kuharibika, moyo unaanza kutanuka, figo zinaanza kuleta changamoto. Kwa hiyo unakuta badala ya tatizo kuwa dogo, unaanza kutengeneza matatizo kuwa makubwa zaidi. Na pengine gharama ambayo ungetumia kudhibiti pressure ikiwa bado haijaleta madhara mengine zaidi ingekuwa ndogo sana. Lakini sasa hivi ukishaanza kushughulikia moyo kutanuka, mishipa kuziba, ukaanza kushughulikia labda figo kushindwa kufanya kazi, unajikuta unatumia gharama kubwa sana, gharama kubwa sana. Hivyo kuna haja ya kujifunza ama kuna haja ya kuanza kufanyia kazi elimu hii tunayoitoa, vyakula sahihi unavyotakiwa kutumia, vyakula sahihi, narudia, vyakula sahihi unavyotakiwa kutumia, lakini uvitumieje na uvitumie kwa wakati gani na kwa muda gani. Hii itakusaidia sana kuweza kutibu changamoto yako bila kutumia gharama kubwa sana na bila kuumia sana na bila kuumiza viungo vingine vya mwili. Hivyo unatakiwa kuchukua hatua. Hii elimu tunayoifundisha hapa usiichukulie poa, kwani kuna watu wengi wamepona kupitia hii elimu unayoichukulia poa. Chukua hatua, anza mdogo mdogo. Najua ni ngumu sana kuhamisha mindset yako kutoka kwenye kutumia wali, kutoka kwenye kutumia ugali, kutoka kwenye kutumia sijui keki, kutoka kwenye kutumia mkate, chapati, mandazi, kwenda kwenye kutumia parachichi, kwenda kutumia mboga za majani peke yake, kwenda kutumia mayai peke yake, kwenda kutumia nyama, kwenda kutumia samaki. Ni ngumu sana, lakini jaribu, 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 utakuja kunishukuru, utakuja kunishukuru sana. Lakini ukiendelea hivyo hivyo, ukiendelea hivyo hivyo, matatizo yako yatakuja kuongezeka. Presha yako unayoiona sasa hivi inapanda na kushuka, haieleweki, mara umekuta 200. Ipo siku moyo utatanuka, ipo siku mishipa itaziba, ipo siku figo zitafeli, uanze kufanyia dialysis. Ni changamoto kubwa sana, ni changamoto kubwa sana. Hivyo anza mdogo mdogo, anza kujitraini kutumia vyakula halisi, anza kujitraini kutumia vyakula vyenye uwezo wa kusafisha mishipa ya damu, vyakula vyenye uwezo wa kushusha pressure, vyakula vyenye uwezo wa kufanya mwili uendelee kutumia mafuta kama chanzo cha nishati na sio wanga. Itakusaidia sana, kwani tumeona wengi sana ambao wamepona kutumia mifumo hii.